Tukirejea humu nchini, serikali ya kaunti ya Kilifi kwa ushirikiano na wakfu wa Aga Khan Canada wameanzisha mpango wa kupunguza vifo vya watoto wadogo katika kaunti ya Kilifi kwa kutoa huduma za kiwango cha juu zaidi cha matibabu. Msimamizi wa mpango huo Angela Ngetich amesema katika mpango huo wa miaka 4 wananuia kujenga hospitali zilizo na vifaa muhimu vya matibabu katika kaunti ya Kilifi vilivyo na uwezo wa kuwahudumia zaidi wanawake 29,000.
In Kaloleni alone, we've been able to put in place 17 community units. In Kisii, we have 10. And within Kaloleni, we are working with 480 community health volunteers who have been fully trained with the basic modules, gender integration, focused on certain technical modules like community maternal child health care, WASH, nutrition.
Can tell you this facility way back 2004, Mariakani was like a health center. Then Danida came in and put up those few wards, the male ward and female ward, and maybe the theater. So that's how Mariakani grew up. And now we have access, the Aga Khan pairing up with Canada, and they are really putting up the infrastructure. We as a county government, we cannot do it alone. So we value partnership and friendship.
We know that in Kenya, but also in this area, we have to invest more, and women have to understand, all of you know, of course, but we have to spread the message that it is important to attend antenatal care early in pregnancy. Many Kenyan women, they come late because they don't know what is the advantage of going early. We can tell you not now, time is limited, but it is really important that women, pregnant moms, are going very early and attend good quality care throughout pregnancy, delivery, and in the postpartum, because that's also important for family planning, as we heard from the breastfeeding moms.
Tukiachana na hayo ya afya, dhulma dhidi ya wakongwe katika jamii zinasalia kutoripotiwa katika maeneo mengi ya taifa. Katibu katika Wizara ya Leba.